Mahali popote unaponitazama, tukuletea kipindi cha Injili ni Moto. Kwa majina yangu naitwa Nabii Lea Javan kutoka katika kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Kabla sijaomba na wewe, ningependa nikutarishe kwamba yuko mtumishi wa Mungu mpako wa mafuta Apostle Javan atakuletea kipindi ambacho ni Injili ni Moto. Kabla hajakuletea, ningependa kuomba pamoja na wewe. Baba Mtakatifu, Mungu ishi milele, nasema ni asante. Mahali pote Bwana mtazamaji hapo tusikiliza Masia mwana Mungu, ninaamini Jehova je Bwana atabarikiwa na atainuliwa. Ni katika jina lako tu naomba hata kuamini. Mtumishi wa Mungu, karibu ukapata.
Naam, kama vile umesikia majina yangu, ninaitwa Nabii Mjini ama Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Tunapatikana pale Junda Ngombeni ya Mshomoroni Mombasa. Yaani ukiwa mjini Mombasa, wabiri gari ya kwenda Mshomoroni, shukishwa stage inaitwa Safari Petrol Station, ni kituo cha mafuta hicho. On your left, kuna kabarabara kikuingiza hadi Junda Ngombeni. Basi kuna bana yetu kubwa kubwa sana imeandikwa Elishadai Fire Gospel Ministry, ni hatua chache na Junda Kidagaya. Basi kwa ajili ya siku yetu ya leo, ndiko na ujumbe ambao utakutoa katika hali unayopitia, utakutia moyo na utakutia nguvu na utainuliwa kiwango cha juu na cha ajabu. Ujumbe wangu ni usijidharau. Usijidharau. Sijui unapitia hali gani ngumu, sijui ni vita gani unapitia, lakini Bwana ameniambia nikwambie ya kwamba usijidharau, kwa sababu kuna mambo mazuri Bwana ameandaa katika maisha yako. Na moja kwa moja tunaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia mlango ule wa 20 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, na tuone vile Bwana ana mipango mema juu ya maisha yako. Tuone kama vile Bwana atakuinua kiwango cha juu katika maisha yako. Wewe si mtu wa kawaida. Hata kama ulikuwa na mtu wa kawaida, lakini kama mtumishi wa Mungu nataka kuambia wewe si mtu wa kawaida. Hata kama unapitia kipindi kigumu cha madeni, wewe si mtu wa kawaida. Hata kama unapitia magonjwa, nataka niseme kwamba wewe si mtu wa kawaida. Hata kama umetoka katika boma lililo maskini, yani laana zimefunga, yani madhabahu yamenuka, wewe si mtu wa kawaida. Bwana atakutoa katika hali hiyo. Bwana atakutoa katika shida hiyo. Mungu atakusaidia, atakuinua mpaka wale ambao wamekudharau, wamekupiga vita, watakukujia, watakukujia, watakukujia na neema ya Mungu itaenda kutosha. Basi nataka tuweze kusoma ujumbe huu na naamini ya kwamba Mungu atakubarikia na atakuinua. Kitabu ni cha Samueli mlango ule wa 20 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema hivi: basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Daudi. Biblia inasema alikimbilia. Mtu alikimbilia ni kwamba ni mtu ambaye ameenda kutafuta usalama katika maisha yake. Biblia inasema alienda katika pango linaloitwa Adulamu. Alienda kujificha pale, alitafuta maficho aende kajifiche. Lakini nataka nikwambie mpendo wa Bwana, wakati wewe unapojiona ni bure, unapojiona kwamba hufai, unapojiona wewe hauna maana, basi kumbe Mungu anakupa kama mafuta. Yani wengine wale ambao wanapitia shida, yaende kawa ni zaidi ya zaidi ile ambao unapitia ambao umeiona, lakini kumbe wanaona kwamba wakikuona wewe basi wameona tumaini katika maisha yao, wameona tegemeo katika maisha yao. Wacha kuhangaika kwa ajili ya mapito unapitia, kwa ajili ya hiyo ndoa, kwa ajili ya hayo mahusiano. Suluhisho na jawabu Bwana analijua, Bwana atalileta, Bwana atalitoa. Wacha kulalamika, maana Bwana anaenda kutenda mambo muda si kitambo. Biblia inasema kwamba Daudi alikimbilia pango la Adulamu, lakini watu wa mbari yake, jamaa yake, Biblia inasema si wenye raha. Biblia inasema kwamba si wenye furaha, bali wale waliomwendea Daudi ni watu walikuwa na uchungu mioyoni mwao, waliojaa madeni, mioyo yao iliyoumia, mioyo yao iliyokuwa na kilio, mioyo yao ilikuwa Haina amani kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya mapito makali na magumu. Walishindwa kujua ni nani ambaye ataweza kusimama na wao katika kipindi kigumu, lakini Biblia inasema wakamfuata, wakamwendea na wakamfanya kuwa jemedari wao, wakamfanya kuwa kiongozi wao. Niruhusu niseme na wewe kipindi hichi, niruhusu niseme na wewe katika anga hii, katika jina la Yesu Kristo. Ninajua alipanga mabaya juu yako, liwe liwalo, ninataka nitangaze juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Hivyo vita vitaenda kufika mwisho. Sijui ni vita vya kazini, sijui ni vita vya boma, sijui ni vita vya magonjwa, sijui ni vita vya madeni, liwe liwalo, ni kwamba Bwana amenipaka mafuta nikuletee ujumbe moja kwa moja katika runinga yako, ya kwamba kuinue kusaidie katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwanabiashara ambaye unanitazama masaa haya, natabiria hiyo biashara yako utaanza kuhesabu mafanikio, roho ya madeni itakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwanandoa unanitazama, ndoa yako itasimama. Wacha kulia, wacha kulalamika kwa ajili ya huyo mzee wako, kwa ajili ya huyo mke wako, Bwana atakushughulikia. Wewe mzazi unanitazama, kwa ajili ya watoto wako umelalamika, hujui utapeleka watoto wako shule namna gani, kwa sababu mipango ya fedha imefungika, katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakuandalia miujiza, Bwana anakuandalia miujiza katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe katika anga yako. Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walipata kuomba na milango ya gereza ikafunguka. Sijui ninaongea na nani, ya kwamba utaniruhusu kwa anga yako niweze kutamka neno la maombi, ya kwamba milango ya biashara ifunguliwe, ya kwamba milango ya kazi ifunguliwe, ya kwamba milango ya kupata watoto ifunguliwe. Roho ya utasa naikemea, roho ya uvimbe naikemea, roho ya ulcers naikemea katika jina la Yesu Kristo. Mzee utaponyoka, wewe mama utaponyoka, wewe kijana utaponyoka. Sijui ni roho gani imekuandama. Inawezekana umetokelezea katika boma masikini, lakini watu watakushangaa ya kwamba utainuliwa kiwango cha juu na cha ajabu. Vita si vyako, vita vya Bwana wa majeshi. Mpendwa, popote unaponitazama, inawezekana uko kitandani huwezi, inawezekana wewe ni mgonjwa, wakasema ya kwamba utaangamia, wakasema utakufa, wakakurushia magonjwa, yani hauna jawabu la kutosha, maana umejaribu kwenda kila pembe kwa ajili ya msaada wako, yani kila mahali unapata ripoti tofauti tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Bwana alikuanzishia maisha, ndio atakamilisha, maana anasema ya kwamba alianzisha kazi njema ndani yako, basi ataenda kuikamilisha. Ni wewe nimekuja kwa nyumba yako, nikwambie utainuliwa. Ni wewe nimekuja kwa nyumba yako. Niseme utainuliwa. Wewe unanitazama masaa haya, pokea uponyaji wako, pokea milango yako, milango ya fedha, milango ya baraka, milango ya uzima, uponyaji, hata zile vita ambavyo wamekupangia wewe, ambao usiku kilala unaoteshwa ndoto mbaya, ndoto za watu waliyekufa, roho za manyoka hazitaandamana na wewe katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu, kila roho ambazo zimeandamana na wewe, nazisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unanitazama masaa haya, maisha yako yakabadilike, jamii yako ikabadilike, kupitia wewe, baraka zikatembee katika boma yenu, katika jina la Yesu. Hiyo miradi iko mbele yako, hayo maono uliyobeba yatasimama kwa jina la Yesu, yatainuliwa kwa jina la Yesu, yatainuka katika jina la Yesu. Wale ambao walisema utaendelea, nimekuja kama mtumishi wa Mungu nikwambie utasonga mbele, utainuliwa. Biblia inasema usifurahi adui wangu, japo nitaanguka mara saba nitasimama tena. Mzee utasimama, mama utasimama, kijana utasimama. Sijui umekupangia mabaya gani, lakini kila nataka nikwambie ya kwamba utasimama. Kila nataka nikwambie ya kwamba utasimama. Wewe dereva unatazama, wewe mwanabiashara unatazama, sijui na ofisi gani unanitazama, popote pale ulipo, hiyo ni roho ya ulevi iko ndani ya boma, itaenda kufika mwisho. Ni roho ya usharati au ya uzinzi ndani ya hiyo boma, ndani ya hiyo nyumba, ndani ya hiyo familia itaondolewa kwa jina la Yesu. Wewe dada unanitazama, kila ndoa ukiingia inavunjika. Umepata mchumba, mchumba amekuacha bila sababu ya kutosha. Hiyo roho inakatiliwa mbali katika jina la Yesu. Vita si vyako, vita ni vya Bwana wa majeshi. Wewe Mradi wa kujenga nyumba utafanikiwa kwa jina la Yesu. Naona ukipambana, ukitaka kununua gari, biashara yako itaenda kunawiri, biashara magari itaenda kunawiri katika jina la Yesu. Ofisi yako nimeachilia baraka katika ofisi yako katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni jambo gani ambalo ulilifanya. Naona ukiwa unaandika application fulani na ukaitumana ukaambia utapigiwa simu, mpaka sasa mambo yameenda chini ya maji katika jina la Yesu Kristo. Nafufua kilichokufa kwa mikono yako, kwa maisha yako, kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo. Yani kuna vile biashara yako mwanzoni ilikuwa vizuri, lakini sasa hivi mambo yameenda ndivyo sivyo. Hata isitoshe kuna watu wa karibu na wewe uliwatendea mema, uliwahi kuwatendea mema, lakini mambo yameenda shagala bagala. Nataka nikwambie Mungu atakusaidia na Mungu atakuinua, hutabaki mtu wa kawaida. Nataka ubarikiwe na ushuhuda huu, alafu nitaomba na wewe, na baada ya kuomba na wewe nitakueleza vile Mungu ananitumia kwa ajili yako. Uniruhusu, usibanduke mahali ulipo. Barikiwa na ushuhuda, angalawa uenuke katika hiyo sehemu uliyokuwa nayo, na Mungu atakusaidia katika kiwango cha juu na cha ajabu.
Mimi na shida ya tumbo, kufungwa mikojo, choo cha nyuma, kichwa kuniuma, mgongo siwezi, miguu.
Na sasa usikie mwili wako sasa.
Nimekuja nilikuwa siwezi, lakini sasa niko sawa.
Piga Yesu makofi mazuri. Sema inawezekana.
Mungu, maana katika huduma huu mimi wanajua huku mtaani wanakuanga na wazee nyumba kumi, lakini mimi ni kijana nyumba kumi. Barikiweni.
Mimi namshukuru Mungu maana ametendea venye nilikuwa nimefika hapa, tumbo lilikuwa limejaa siwezi, lakini sasa hivi.
Jua kwamba umebarikiwa na ushuhuda huu. Basi vile vile ningependa kusema kwamba kuanzia siku ya leo na kuendelea maisha yako yataenda kubadilika, na ningesema kwamba hivi sasa uko ndani ama umezama katika baraka zako. Wazo la wiki, angalia vile chui huyu anavyofukuza hicho kitowe chake kajitokelezea, ndio huyo anafukuza, ndio anafukuza, mwisho wa siku amepata mawindo yake. Ndani ya wiki hii kile umekuwa kikifukuzia utakifaulu na utafanikiwa. Kama huyu chui vile anafukuza na winged antelope, ndio huyo, ndio huyo mnyama huyo, ndio huyo amemshika na amefanikiwa na kitoweo chake. Hata wewe utaenda kufanikiwa. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na Mungu akutende mema. Nambari zinazopita hapo katika skrini yako, hizo nambari utanifikia nazo. Kama ni ujumbe mfupi niandikie jina lako, watoka wapi, na mahitaji gani yako wataka tuyaombee, na najua kwamba Mungu atakubariki na tena Mungu atakusaidia. Wacha niombe na wewe mgonjwa na wenye mahitaji yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa sababu ya mgonjwa huyu, naomba kwa sababu ya mhitaji huyu. Jehova, naomba baraka katika maisha yake, ukamsaidie, ukamwezeshe. Najua amekuwa na kipindi kizuri kwa ajili ya neno lako. Jehova, usimwache na asipungukiwe. Asante kwa sababu utamuinua na utamfanikisha. Ni kupitia jina lako safi Yesu Kristo, naomba nikiamini ya kwamba Bwana umetenda. Amen. Wewe ambao hujaokoka, rejelea maombi ya nyuma yangu na utabarikiwa. Itakuwa ni backslide. Haya maombi ni yako. Tuombe pamoja na Mungu atatenda. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia siku ya leo nimeokoka. Nitafuata Yesu, sitaki shetani. Sema amen. Basi hivyo ulivyo umeokoka. Nimesema kwamba ukiwa mjini Mombasa Mwembe Tayari, abiri gari za kuja Mshomoroni, shukishwa Safari Petrol Station. So Mshomoroni Safari Petrol Station. On your left kuna barabara ya kuleta Junda Ngombeni. Tuko mahali hapo Junda Ngombeni, bana yetu kubwa kabisa. Imeandikwa Elishadai Fire Gospel Ministry. Ni hatua chache kutoka Junda Ngombeni na Kidagaya. Basi tunapatikana hapa Kidagaya. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Basi usikose kutegea kila siku na masaa kama haya. Vile vile umetuona na umetupata. Ubarikiwe sana. Umebarikiwa sana na ujumbe wetu wa leo pamoja na mke wangu. Basi hatuna la ziada kuacha, lakini usikose kutegea saa na siku kama ya leo. Basi nikikwambia kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Silowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Tunakujali, tunakuombea na tunakupenda.
Tunakuombea kutenda. Yesu.
We salute you in the name of Jesus. Amen. Shalom.